Kijana shujaa Majaliwa ambaye alionekana kuokoa zaidi ya watu 23 ama 24 katika ajali ya ndege ya shirika la Precision Air ambalo lilikuwa likifanya safari zake kutokea Dar es Salaam kuelekea jijini Bukoba hapa Tanzania. Bwana Majaliwa yeye alikuwa akionyesha juhudi kubwa sana mara baada ya kuona ile ajali ya ndege hiyo mara baada tu ya kuzama ziwani katika ziwa Victoria, na kuonesha jitihada zake za hali na mali kwa kujitoa kwake mara baada ya kuokoa watu waliokuwa wengi na kuokoa maisha ya watu hao. Kitendo hiki kimewafanya watu wengi kuweza kuguswa na hili na kuweza kutoa pongezi kutokana na kile ambacho amekifanya, ikiwemo serikali ambayo pia wamempa pongezi, lakini si pongezi tu, basi wameweza kumhakikishia kupata ajira ya moja kwa moja katika jeshi la uokoaji na vitu kama hizo. Lakini pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa naye wajina wake na akaweza kumzawadia pale kitita cha shilingi milioni 1 keshi pale pale. Lakini haikuishia hapo, akaitwa na bungeni Bwana Majaliwa naye akaitwa bungeni kule na mambo yakaendelea pale, na wabunge kuweza kumchangishia ule mchango kama vile design kama wana appreciate kile ambacho amekifanya. Zaidi ya milioni 5 amepata Majaliwa. Lakini si hapo tu, ziko familia za wale ambao wameweza kuokolewa na yeye Majaliwa, ambapo nao wameonyesha kumshika mkono kwa mara moja ama nyingine, kwa sababu ni kijana mdogo ambaye pia alikuwa akifanya haso zake pale ziwani katika ziwa Victoria. Lakini issue imezidi kwenda viral sana kiasi ambacho hata mimi mwenyewe nimekubali design. Kama ningekuwa na mchongo wa pesa fulani hivi ningeweza kumchomeka Majaliwa, lakini si mbaya kwa sababu wadau tayari nao wameweza kuonesha kile ambacho wamekuwa nacho. Issue imemfikia mwanajeshi mwenyewe mtu mbadi Tembo Harmonize mara baada ya kumposti Majaliwa kupitia Insta story yake, na akasema huyu ni jeshi kweli kweli, na kusema kwamba anatamani siku moja aweze kumkaribisha makao makuu pale ya Konde Gang HQ, Konde Gang Headquarters pale, na kusema kwamba anatamani siku moja aweze kupata naye angalau chakula cha jioni kwa pamoja, kwa maana ya dina au vipi. So hiyo watu pia wakaweza kuona hili moja kati ya issue kubwa sana ambayo imewagusa watu wengi, kwa sababu ameweza kufaa kitu ambacho ameweza kukifanya ni kitendo cha kishujaa, kitendo kikubwa ambacho kinahitaji ujasiri na kinahitaji moyo pia. Huwezi tu kuingia ndani ya maji kujitoa, ni design ambapo hata yeye mwenyewe aliweza kuumia, unajua aliumia mpaka kupoteza fahamu, yani alipoteza fahamu, alizirai kutokana na vile ambavyo shughuli kubwa alikuwa akifanya pale ziwani na vitu kama hizo. Na kubwa zaidi bwana ni Harmonize mara baada ya kutamani kumkaribisha na kuzungumza naye mambo makubwa, kumpa pongezi kwa sababu yeye mwenyewe amekuwa akijiita jeshi, basi ameona design kama vile jeshi mwingine ameweza kuongezeka katika moja na mbili pale au Makondeni. Lakini Majaliwa atokei kusini bwana, atokei Mtwara. Majaliwa ni kijana kutokea huko Bukoba huko. So lakini love imekuwa kubwa sana. Wewe una kipi cha kuzungumza mara baada ya hili ambapo Harmonize ameweza kujitokeza na kuhitaji mazungumzo ya faragha na Bwana Majaliwa, na ameahidi vitu vingi kuweza kumfanyia ikiwemo kula naye chakula cha pamoja, lakini pia kumpongeza naye kutoa shukrani zake kama vile ambavyo ameonyesha hapo katika posti yake, na watu kutoa comment kadha kadha mara baada tu ya Harmonize kuonyesha mchongo kama huo hapo. So wewe una kipi cha kuzungumza, niambie kwenye uwanja comment, na utakuwa umetisha zaidi mara baada tu ya kuzungumza kile ambacho unahisi kinafaa kwenda kwa Majaliwa. Na nichukue fursa hii kuwapa pole Watanzania wote na watu wote ambao wameguswa na mkasa huu, lakini pia wafiwa, kwa sababu wapo ambao walipoteza maisha pale. Mungu azilaze roho za hawa ndugu zetu mahali pema peponi, lakini pia wale ambao wamepata majeraha na vitu kama hivyo, basi Mungu atawasimamia na watarudi katika afya yao iliyokuwa bora na njema kabisa, na wataendelea kufanya majukumu yao ya kila siku. Hii yote katika kuliendeleza na kulikuza na kulijenga taifa letu bora na tukufu la Tanzania. Na shukrani za dhati pia ziende kwa serikali yetu ambayo pia nao wameonekana kuonesha jitihada za hapa na pale kuweza kuhakikisha watu hao pia wanapata msaada kwa wakati Na wanaokolewa na maisha yanaenda, lakini pia kuona mchango ama kile ambacho wamekifanya Majaliwa ni moja kati ya kitu kikubwa, na kumhakikishia kwamba Majaliwa ni swala la muda tu, lakini tayari amepata na ajira pia, licha pia kupata platforms mbalimbali. Superstar mpya huyo hapo Majaliwa ambaye ana trend huko mitandaoni. Drop your comment kwenye comment section, lakini pia nikushukuru wewe ambaye tayari umesubscribe channel yetu ya Bongo Trend TV. Wewe ambaye bado, cha kufanya ni kubonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari na matukio yote kemkem kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.